Tunazungumzia swala zima la zawadi. Ndiyo, kuna utoaji wa zawadi hususan katika swala zima la mapenzi. Zawadi ni kitu pekee ambacho kinaonyesha ubora na thamani katika mapenzi, lakini zawadi hizi zimegawanyika. Kuna zawadi ambazo zina ubora sana, ukimpa mtu haiwezi katoka akilini mwake. Tuchukulie mfano kwa wanaume, ni wamekuwa watu wepesi sana kutupa wanawake zawadi kwa wakati husika, na zawadi zao zinakuwa zina thamani sana kuliko sisi wanawake. Wanawake tunatoa zawadi, lakini mpaka wao watupe. Yaani wao wakitupa pesa zao, sisi ndo tunajipiga kuwapa wao zawadi, na zawadi zenyewe hazina thamani kama wao wanatutupa. Sisi zawadi zetu huwa ni zile ambazo ziko kwa bei ya chini sana. Mtu analeta ua, analeta pipi, analeta handkerchief kwa ajili ya kumpa mpenzi wake. Hazifai, kwani ukimpa hatakuwa na ubora wako wewe kukukumbuka sana. Na wakati mwingine kuna mtu anampatia zawadi ambazo yeye zile anatoa. Wanaume wamekuwa wanatoa zawadi ambazo zina thamani sana kwa wanawake. Sio mpaka gari akupe gari uone ndio zawadi ya thamani. Kuna zawadi ambazo anakupa ni zile ambazo utakaa nazo wewe na utadumu nazo. Zawadi hizo mfano nguo. Wanaume wamekuwa wanapenda sana kuwanunulia wapenzi wao nguo na wanawapa kama zawadi. Kwa nini? Kwa sababu wanaume wanapenda mionekano mipya kwa wanawake zao. Kwa hiyo wanapomnunulia nguo ni moja wa zawadi, na zawadi ya nguo haipotei haraka, haifutiki. Unapoichukua ile nguo kuivaa, unakumbuka zawadi hii alinipa mpenzi wangu, zawadi hii nilipewa na fulani. Hata kama mkiwa mmeachana bado utamkumbuka. Lakini wanawake wengi wamekuwa ni wagumu sana kutoa swala zima la zawadi. Wanawake tunasubiri mpaka tupewe, au muda mwingine utamkuta mwanamke anasema mimi sitoi zawadi mpaka yeye anipe. Na wakati mwingine mwanamke anang'ang'aniza zawadi, nataka zawadi. Zawadi haing'ang'anizwi, zawadi hauombi, zawadi anayejua jukumu lake anakupa wewe zawadi. Kuna zawadi za kupeana kama marafiki, hizi ni za kawaida. Utatoa pipi, utatoa saa, utatoa neno zuri kumwambia rafiki yako, lakini kwa mpenzi unatakiwa kutafuta zawadi ambayo ina thamani, ukimpa tu hawezi kukusahau wewe, maana zawadi zina faida sana kwa wapenzi wetu, na hili wengi hamlijui. Zawadi inaongeza ubora na thamani katika mapenzi. Ukimpa mpenzi wako anakujali, anajua yuko na nani katika mahusiano. Lakini pia zawadi huongeza kumbukumbu ya mapenzi. Kwa nini? Ukinipa mimi zawadi ama mimi nikimpa mpenzi wangu zawadi, atakuwa anakumbuka zawadi hii alinipa mpenzi wangu. Hata akiwa na mpenzi mwingine anakumbuka kwamba kitu fulani nilipewa na fulani. Na ndio maana kumekuwa na dimbwi kubwa la maex kurudiana. Kwa nini? Ni mojawapo ya zawadi wanazopewa. Kwani zawadi ina thamani sana anayompa mpenzi wake, na kiasi cha kwamba akikaa lazima amkumbuke. Kwa hiyo wewe mtu ambaye unatazama sasa hivi hii video, kuwa na tabia ya kutoa zawadi, utaongeza ubora katika mapenzi yako na mpenzi wako atakupenda, atakujali na atakuthamini. Ataona yuko katika sehemu imara, ataona yupo katika sehemu sahihi. Kuwa na moyo wa kutoa zawadi kwa mpenzi wako. Na hili ndio neno la leo. Niite Mish Mapenzi, lakini Instagram napatikana kama mish_baby. Usiache kunifollow.